Yako ni mmoja kati ya madirekta ama waigizaji wanamama ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia nzima ya filamu, IRENE PAUL. Kwema dadangu?
Kwema, sijui na wewe.
Wallahi, nikupe pole kwa hiki ambacho kimekukuta Watanzania wote.
Niwape pole na nyie na niwape pole Watanzania wote pia kwa kuguswa na msiba huu.
Sawa. Kwa wewe GADNA G Habash alikuwa ni mtu wa design gani?
Positive vibes. Positive vibes, yani mtu ambaye kila saa anatabasamu. Ni mara chache sana nimeshawahi kuonana na GADNA akiwa amekasirika. Hata katika ufanyaji wangu kazi na yeye sijawahi kumuona GADNA amekasirika, labda wanaofanya naye kwa karibu. Lakini wakati nafanya naye ofisi moja sijawahi kumuona akiwa amekasirika. Siku zote nilikuwa namuona GADNA ni mtu wa happy times, you know? Yeah.
Mara mwisho nakumbuka ulizungumza naye nini ama kitu gani ambacho unakikumbuka kati yako wewe na GADNA G Habash?
Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 6. Alikuwa anaingia kwake, mimi natoka barabarani, tukakutana barabarani, akanikaribisha nyumbani. Manake ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi pamoja mtaa mmoja, kipindi ambacho nimepanga mitaa karibia na Kijitonyama. Kwa hiyo ndo mara ya mwisho mimi kuonana na GADNA.
Hivi ukiona watu wengi kama hawa wamehudhuria kwenye tukio zima la kuaga kama hili, kwako huwa unanukuu kitu gani ama kitu gani ambacho unakibeba kichwani kwako?
Ni wasifu wa mtu unaandikwa, wasifu mwema wa jinsi alivyoishi na watu, wa jinsi alivyokaa na watu, wa jinsi alivyokuwa mtu wa watu, wa jinsi alivyoshika au kugusa mkono wa mtu au maisha ya mtu.
By the way, nikupe hongera kwa tamthilia yako ya Siri ambayo inafanya poa sana kwenye chaneli ya sinema zetu.
Asante sana, asante sana.
Kuna mtu ambaye alikusaidia ama ni idea yako mwenyewe tu kutengeneza kitu kama kile?
Of course mpaka mtu unafanya kitu kama kile sio chako peke yako. Kuna ideas za watu wengi tu ambao wako nyuma yangu katika uandishi, katika aina ya story, katika aina ya watu, mpaka kuiona Siri ni mtazamo wa watu wengi, lakini mwisho wa siku ilikuwa mtekelezaji ni mmoja. Ndio.
Kuna kingine ambacho kinakuja hivi karibuni, maana ukitazama kama inaelekea ukingoni.
Kabisa kabisa kabisa. Kitu kimoja ni kwamba nimeingia rasmi katika uproducer na maproducer ni wachache sana, ila hii ni milenia ya wanawake na wakati wangu umefika, so sitaishia hapo. Nilikuwa na hamu ya kufanya kitu changu peke yangu na sasa wakati umefika. Mashabiki zangu mkae tayari, vitu vingine vizuri zaidi ya Siri vinakuja, viko mbioni.
Kama producer mwanamke miongoni mwa wanawake wachache ambao wamethubutu kama ulivyosema, hivi changamoto ni kiasi gani wanawake wanakutana nayo kuweza kuwa na maproducer design hii?
Changamoto bado ni nyingi sana. Kuaminiwa kama mtoto wa kike, yaani kama producer wa kike kuaminiwa bado ni pagumu, lakini bado tunapambana. Kitu kimoja ambacho tunaweza kuhakikisha ni kwamba wapo watu ambao watatujaribu, je, unaweza? Wapo watu ambao watajaribu, je, atafika? Wapo watu ambao watajaribu waone, je, ana moyo wa kufanya hichi kitu. Kama sio sehemu yako ya kufanya, unaweza ukakata tamaa. Sio watu wa kawaida tu hao wanaoangalia, hata watu unaofanya nao kazi ambao hawajakubali kwamba tulikuwa waigizaji na sasa mwenzetu amepiga hatua. Yaani waigizaji kwa waigizaji, maproducer kwa maproducer, wanawake kwa wanawake. Kiufupi bado changamoto zipo, lakini ninaamini kwamba hakuna kitu kirahisi ambacho hakina changamoto. So ziko pale kutukaza misuli. Watoto wa kike hatunaga misuli migumu, kutukaza misuli yetu katika kutenda, katika kufanya kwamba tunaweza. Na ukiwa na malengo unaweza ukatimia. Mbona mimi nimeweza? Mbona Lamata ameweza? Mbona Jennifer Kyaka ameweza? Wanawake wengi wanaweza, na mimi nitakuwa mmoja wa wale ambao wengine wataangalia na kusema kwamba Irene ameweza, basi na mimi nimeweza.
Hivi watu wanaamini sana siku hizi kama soko la filamu limehamia kwenye mitandao kama YouTube na mitandao mingine. Wewe uliamua kuinvest nguvu zako kwenye filamu. Hivi ni kweli ama hiki kitu hujakiona?
Filamu ni kuangalia. Filamu ni matokeo ya macho, sio matokeo ya masikio, kusema kwamba mtu ataongea alafu atasikia, sio redio. Filamu ni TV. So popote pale ambapo kitu kinaonekana basi ni haki. Kama ni YouTube ni haki, manake inaangaliwa. Kama ni TV ni haki, manake inaangaliwa. Kwa hiyo popote pale ambapo patakuwa panatupa nafasi ya kuonekana, tutatumia fursa hiyo.
Okay, maisha ya GADNA kwa namna yoyote yamekuinspire kwenye kazi yako kama ulivyosikia wasifu wake na namna alikuwa anafanya kazi?
Kikazi kama msanii, hapana, nitakuwa muongo, ila kama binadamu wa kawaida yes. Umenielewa eh? Kama binadamu wa kawaida yes, kwa sababu alikuwa anaishi maisha kama mtu wa kawaida, kama umenotice. Hakuwa anaishi kama superstar.
Sawa, kazi yake ilikuwa inamlipa vizuri, ilimpa kibali mbele ya watu, lakini alikuwa anaishi kama mtu wa kawaida. Umenielewa? Kwa hiyo mimi imeni inspire kwamba unaweza ukawa na cheo kikubwa, unaweza ukawa na kazi kubwa, unaweza ukawa na hali kubwa kuliko watu wengine, lakini maisha yako mwisho wa siku yakawa ya kawaida na ukawagusa watu wengi zaidi kuliko ambavyo ulikuwa mtu fulani.
Usipombariki hawezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umembariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na njia baraka zako ziwe na njia. Chagua kabla sijazaliwa, kweli umembariki, kweli umembariki, kweli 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 kweli. Nena njia basi, sisi uko nyuma tutakuja. Nena kete, wasalimie wote. Kete, nena salimie kibonde kibonde kibonde. Kete, nena msalimie Mutagaba. Kete, nena wasalimie wote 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 wote. Nena njia basi, mwendo umeumaliza. Nena njia basi, sisi tuko nyuma yako. Oh, kweli umeumaliza mwendo njia basi. Tazama wana Clouds wanakulilia njia basi. Mtoto wako Hamisi Mambo analia njia basi. Sheba na Kusaga wanalia basi.